Kipindi brother Harmonize yupo pale Wasafi anavyotaka kuondoka, lazima maneno fulani yatokee. Sasa sijui kama kutakuwa na ukweli au la, lakini lisemwalo lipo.
Na mtazamaji wa 69 Media, sasa hivi tuko na mmoja kati ya madancers ambao anafanya vizuri sana, ni Moses SMG, na ashafanya vitu vingi sana vikubwa. Mimi najua ashafanya kazi na wasanii wengi sana Bongo. Kwanza hongera kwa hilo hapo.
Shukrani, shukrani.
Maana kwanza tumekuta maeneo fulani ya mazoezi, lakini ikasema lazima nikutoe ndugu yangu wa Tanzania tu wakufahamu zaidi, tupige story na wewe. Kwa mtu ambaye anakufahamu siku ya kwanza ndio leo anakuona, pengine unajitambulisha kama nani? Dancer, choreographer ama ni nani?
Yeah. Bwana, kwa majina kwanza, jina langu kabisa niliogewa na wazazi wangu, naitwa Moses Sixtus Mzenga, lakini jina langu la kutafuta riziki ni Moses SMG. Mimi ni dancer, lakini pia ni choreographer na ni teacher wa acrobatic pia. Yeah.
Okay, pengine labda wasanii ambao ushawahi kufanya nao kazi na wana majina pengine labda mwingine anataka kujua, huyu jamaa kama nishawahi kumuona kwenye ngoma fulani, lakini sasa mwingine sasa ile haraka haraka kufahamu ngoma gani inakuwa shida. Pengine labda unaweza ukatukumbusha
Yeah. Of course nimeonekana kwenye nyimbo nyingi za wasanii. Kuna nyimbo ya Lukamba, Bosi, kuna nyimbo ya Diamond, Unachezaje. Yaani ni nyimbo nyingi, nimefanya na kazi na wasanii asilimia nyingi sana Tanzania wakubwa. Yeah, nashukuru Mungu.
experience yako kufanya kazi na mtu kama Diamond ambaye watu wanamchukulia kama kioo cha muziki Tanzania. Unaweza kushare na sisi experience yako kwa mara ya kwanza unafanya naye kazi ilikuwaje, ama alikuwa ni mtu aina gani?
Da, bwana, siku ya kwanza nafanya kazi na brother Diamond, ni mtu fulani peace, anayejali, anayejua thamani ya kitu ambacho unachokipambania. Yeah, na nahisi pia amepitia ya maisha, ndio maana unakuta ni mtu fulani hivi wa kukea sana, yani anataka watu walipe kwa wakati, wale kwa wakati. Yeah.
Na alikuwa mtu aina gani pengine labda ulikuwa unakutana naye location, alikuwa ana treat vipi, yani mshikaji fulani ambaye alikuwa anakaa pembeni sana na angalia mnachokifanya, ama ulikuwa na time mnakaa labda pamoja mnazungumza mawili matatu?
Kuna muda location ya kuwa anadili na vitu vyake kama kushuti na vitu vingine, lakini baada ya kushuti ni mtu fulani wa kukumbuka, anashukuru, anaongea na timu yake vizuri. After hapo anaendelea na mambo mengine. Yeah.
Harmonize sijawahi kufanya naye kazi.
Hapana, sijawahi kufanya naye kazi, lakini Konde Gang nishawahi kufanya nayo kazi. Yeah.
Na msanii gani pale Konde Gang ambaye uliwahi kufanya naye kazi?
Alikuwa Akili kipindi kile yupo Konde pale.
Kili.
Yeah.
Sasa story ambazo zinazungumziwa sana kwa mitandaoni ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa kwa Harmonize. Hapa namzungumzia Ibraah ambaye yeye ameamua kulizusha la kulizusha na kusema kwamba kama mbwai we mbwai, anataka kuondoka zake, na Harmonize amwambia amlipe bilioni 1. Mtu ambaye wewe Moses SMG ushaka sana kwenye game, ushaka sana wasanii, pengine labda maisha ya wasanii ambayo watu hawafahamu wakiwa kwa pamoja hivi, labda sisi tunaona kwenye TV mara nyingi, labda experience yako ya kuwa unawaona pengine location ni watu wa aina gani,
Yeah. Of course, yani mimi mara nyingi sana mtu ambaye nakuwa naye karibu, msanii yoyote nakuwa naye karibu, mara nyingi sana yani tunafahamiana toka way back, yani anajua yani maisha yangu of course nilivyo mpaka tumefikia hatua hii. Lakini hawa wengine tunakutana juu kwa juu, tunafanya kazi. Kiukweli siwezi nikawadi sana kwenye maisha yao, lakini tunavyokutana wanaonyesha picha nzuri kwamba tunasalimiana vizuri hivyo.
lakini huwezi kuhadisi sana kwenye maisha yao, kuna vitu vinakukereketa nini?
Yeah. Hapana, hapana. Unajua maisha ya mtu, maisha ni siri, huwezi jua. You never know.
Hii situation ya watu kusema kwamba Harmonize alikuwa anaita watu chumbani, wewe bwana ni dancer na ushafanya kazi pia na wasanii wakubwa, pengine labda situation hii ishatokea labda kwa madancers, ushakusikia labda dancers fulani kaitwa chumbani bwana kwa ajili ya kuchukua kitu fulani, pengine labda unaweza kutuambia chochote juu ya hiyo.
Kwangu mimi sijawahi kulishuhudia hilo tukio kwa madansa, wala hata mimi mwenyewe sijawahi kukutana nao. Lakini nachozungumzia sana sana ambao watu kinachowakuta watu wengi kwenye hiyo issue ni tamaa. Of course unaweza kukutana na mtu haumjui, kisa mtu fulani hujui mafanikio yake kayapataje, unataka kujoin naye, inafikia hatua mpaka unataka kulala kwake. Kwa hiyo ya kuna wengine hawezi jua, yani you never know. Kwa hiyo unashindwa kuhadisi vizuri kwa sababu siwafahamu kiundani.
Kwa hiyo inatokea.
Inaweza ikatokea, lakini ndio maana unaambiwa kila kitu unachokifanya tumia akili afu fikiria kabla ya kufanya. Yeah.
Uje kukutana na mtu yoyote akakwambia vitu kama hivyo hapo.
Mimi sijawahi kukutana navyo kiukweli yani. Na yani ikitokea nimekutana navyo tutagombana kwa sababu mimi sio mtu wa aina hiyo. Yeah.
Ya bwana, mtu anakwambia bwana njoo chumbani bwana.
Kia Mungu ugomvi mmoja mkubwa sana.
Ambia hela ile pale juu ya meza.
Yani kaka, mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini lakini na hasira na maisha yangu, yani najua ugumu wa kutafuta na napambana yani. Yo.
Okay. Kwa hiyo hii issue ya Ibraah wewe unaiona kwamba watu wanazungumza ina ukweli ama ndio Ibraah kaizungumza kwa sababu anataka kuondoka pale?
Mimi nadhani unajua kila mtu akifanya kazi na mtu kuna mwisho. Alafu hii issue hii nakumbukaga hii issue hii ilitokeaga hata wapi Wasafi, kipindi brother Harmonize yupo pale Wasafi anataka kuondoka, lazima maneno fulani yatokee. Sasa sijui kama kutakuwa na ukweli au la, lakini lisemwalo lipo, na kama alipo basi laja. Yeah.
Kwa hiyo linakuja.
Sijui. Yani hivyo vitu vya kukaa navyo attention tu. Yeah.
Liko njiani yani.
Yeah, you never know. Huwezi jua.
Anytime soon.
Yeah, unabidi ukae tayari, yani ukae, yani maisha ya sasa hivi bwana kiukweli bro, yani hayatakiwi kuwa na tamaa au na pupa ya mafanikio. Kubali kuteseka, kuumia, toa jasho. Ukipambana mbona riziki zinakuja? Yani riziki zipo kabisa, unapambana zako, unaomba Mungu. Hivyo yani mazoezi mengi, yeah. Yani focus na jambo lako, usi focus sana kwenye vitu vya watu.
Okay.
Sometimes ukaingilia watu kwenye mambo yao na wenyewe ndio unakuta kama mtu ana tabia za kishenzi kama hivyo, yeah. Anaweza akakufanyia kitu chochote, alafu ukaja ukajuta, ukasema ah, huu muda huu nilopoteza huku si bora ningepambana na washikaji. Alafu unakuja unaona washikaji wenzako waliopambana wamefikia hatua fulani, japokuwa sio kihivyo, lakini kuna hatua hivi wameifikia. Yeah.
Okay. Lukamba unawasiliana naye vizuri sasa hivi?
Yule kiukweli mimi tulikutana tu kwenye kazi na alitukutanisha sisi ni director Jona. Jona ndo katukutanisha, lakini sina ujamaa naye kihivyo. Tumekutana kwenye kazi, tumefanya kazi vizuri. Ya kila mtu akadili na mambo yake.
Okay.
Yeah.
Na akawalipa fresh yani.
Alitulipa vizuri kwa sababu makubaliano yetu tulivyokubaliana na hela alotupa ndo ile ile, kwa sababu hatujaletewa utofauti yani. Yeah.
Lukamba namuona kwenye game ya Bongo Flava safari yake iko vizuri ama ndo fresh tu yani anaenda lakini bado?
Kiukweli maisha yana siri kubwa sana. Unaweza ukamuona leo mtu kafanya ngoma ovyo ovyo au kafanya nini, lakini kesho akakustaajabisha mwenyewe mpaka ukasema ndo huyu alozingua hivi. Yeah. Kwa hiyo yani siwezi nikamtabiri mtu, lakini naamini kuwa ikifika nafasi yake ya kuwa anavyotaka itafika na atakuwa. Yeah, lakini mimi namuona mbali pia, namuona brother anapambana. Yeah.